Yale mambo ambayo waheshimiwa madiwani mliomba, nikisema waheshimiwa madiwani maana wajumbe wa baraza la madiwani pia waheshimiwa wabunge wako kule ndani, kwa pamoja kwamba TARURA wanaofanya kazi zao kwa ajili ya kupendekeza mapendekezo, sio wamekwisha amua, mapendekezo, wahakikishe wanawashirikisha waheshimiwa madiwani. Na mimi kwa dhati kabisa naungana na Mheshimiwa Mstahiki Meya Songoro Mnyonge na viongozi wetu wote wilaya yetu ya Kinondoni na waheshimiwa wabunge na kamati ya usalama, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na waziri wa TAMISEMI wote kuhakikisha kwamba yale maombi ya waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge basi leo na sisi Kinondoni tunatekeleza leo kwamba serikali imeamua kutekeleza yale ambayo mliomba. Kazi kubwa inafanya, mnaifanya waheshimiwa madiwani, amsahau, na pia inaingia kwenye kapu la TARURA. Kwa wito wangu kwa TARURA, fedha inayokuja muitumie sawa sawa, na waheshimiwa madiwani wajue kwamba walioingiza fedha yao imefanya kazi 1, 2, 3, 4. Mkipewa tu sio kupewa na kuitumia, na taarifa irejee pia kwamba ile kazi kabisa kabisa, kwamba ile kazi ambayo waheshimiwa madiwani fedha yao wamechangia, maana fedha ambayo serikali kuu imetoa, basi kwa ujumla ikija breakdown ionekane kwamba imeenda kufanya kazi wapi na imekidhi vile viwango ambavyo walitarajia waheshimiwa madiwani ambao wanasema kwa ajili ya wananchi. Nilikuwa najaribu kuangalia tu mahesabu ya haraka haraka toka mwaka 2017 mpaka sasa, yani mpaka kwenye bajeti ya 21 22. Maana leo tunapata mapendekezo ya 22 23. Ndio leo tuko hapa mapema kabisa ili tuweze kuchanganua na kutoa mapendekezo kupitia waheshimiwa madiwani na viongozi wote wa wilaya ya Kinondoni. Lakini tukiangalia mpaka kutoka 2017 mpaka bajeti ya 21 22, serikali imetuletea fedha takriban bilioni 45.8, ambayo sio jambo dogo jamani, makofi kwa serikali kabisa kabisa. Na kwa tu fedha zile za awali za bajeti ambayo tunafanya kazi sasa hivi ni zaidi ya bilioni 18 ambayo imeendelea, ipo kazini sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi hapa leo, wito kwa wakandarasi ambao tumewapewa kazi hii, tumewapa kazi, wasimamie kutokana na mahitaji ya waheshimiwa madiwani, maana wao wanalalamikia huko barabarani, wao karibu na waheshimiwa wananchi na wananchi wetu. Kwa hiyo wasimamie, wahakikishe kwamba value, thamani ya fedha ambayo imetoka iwe sawa sawa na ubora wa barabara ambazo zinajengwa. Na mimi najua kabisa kama tulifanya kwenye fedha ya maendeleo ya madarasa, mheshimiwa diwani alitembea kule, kamati zikatembelea kule, kamati ya usalama kule, kamati ya siasa kule ikaenda. Mimi namsekemea ndo kabisa tumeweza. Hata hiyo miradi ya barabara pia tutafanya hivyo hivyo. TARURA wameleta mapendekezo katika maelekezo ya serikali kama jinsi waheshimiwa diwani wa bunge walivyoomba. Leo tuko hapa, wamependekeza barabara ambazo wanazifanyia kazi. Sasa wanaojua hali za wananchi na barabara kule vile ni waheshimiwa madiwani, kwa sababu hata leo hii wametoka huko huko wanapita barabara hizo hizo. Kwa hiyo wao wanaujua ule uzito wa eneo gani ni muhimu kiasi gani, na tuanze na barabara ipi sasa hivi na baadaye lije barabara zipi.
Naitwa Engineer Sylvester Chinengo, ni kaimu meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja hapa Kinondoni leo kwa ajili ya kuwasilisha rasimu ya bajeti ya wilaya ya Kinondoni kwa mwaka wa fedha ujao, na tulishaagizwa huko nyuma na waziri wa TAMISEMI kwamba kutokana na umuhimu wa wadau tulionao ambao ni madiwani, ni lazima tufanye vikao kwa pamoja ili tuwe na uelewa pamoja katika bajeti. Bajeti yetu imejikita katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni bajeti ya kawaida ya matengenezo ambapo tunakusudia kutumia takriban shilingi bilioni 5.6 kukarabati barabara zetu, lakini pia tuna bajeti kutoka kwenye maendeleo ambayo ni zaidi ya bilioni 17, lakini pia tuna bajeti ya miradi ya DMDP kwa awamu ya tatu ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 144 na ambazo ndio tutakazotumia katika kuboresha na kuendelea kuupgrade huu mtandao wetu. Mtandao wetu kwa wilaya ya Kinondoni una zaidi ya kilomita 1660. Lakini changamoto kubwa tulionao kwamba bajeti tulionao haiwezi kukidhi matakwa tulionayo. Kwa hiyo tunajaribu kushare na wadau tulionao na kama maagizo ya serikali kwamba nao walau kama wana chochote kwenye vyanzo vyao wanaweza wakashare na sisi ili wote tuweze kuwa na mtandao imara na utakao facilitate maendeleo ya haraka kwa wananchi tunaowahudumia.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.